Matokeo ya kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu ndiyo matokeo pia ya kuwa mnyenyekevu kwa watu. Unapoona mtu ni mnyenyekevu mbele za Mungu, pia ni mnyenyekevu mbele za watu. Amen. Uwe mnyenyekevu mbele za Mungu. Tutapita katika maandiko matakatifu, kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 6. Ili Mungu akupe kustawi sana mwaka huu, biashara yako istawi, kazi ya mikono yako ipate kustawi, afya yako ipate kustawi, ndoa yako ipate kustawi, inakulazimu uwe mnyenyekevu. Hebu sema mnyenyekevu. Na unyenyekevu ninaofundisha mahali hapa ni ule unyenyekevu wa ndani. Amen. Ambao huo unyenyekevu wa ndani unapotoka nje, basi tunajua huo unyenyekevu haukuanza nje, ulianza ndani. Damu ya Yesu. Yesu alikuwa mnyenyekevu sana. Ndio maana hata kwenda msalabani bado ni unyenyekevu. Amen. Naomba utusomee Petro hiyo.
Nitasoma. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Rudia tena.
Nitarudia. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, maana yake wenye nguvu,
ili awakweze kwa wakati wake.
ili awakweze kwa wakati wake. Ukihitaji Mungu akukweze, akuinue, upate kustawi tena sana, lazima ujifunze kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu ni hali ya kujishusha, kujiona wewe si kitu, lakini ni kitu. Maana yake Mungu anakutaka ujishushe. Hata anapokuinua jishushe. Una nguvu lakini unajishusha. Unayo pesa lakini unajishusha. Una magari lakini unajishusha. Una nyumba lakini unaonekana kama mpangaji tu. Huo ni unyenyekevu. Na namna hiyo tutamuona Mungu sana. Tunakosa baraka nyingi na kustawi sana kwa sababu ya kujiinua. Kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Unapokuwa na kiburi, tayari ni ile dhambi ya kwanza. Ile dhambi ya kwanza ilipoonekana kwa shetani ni kiburi. Tunahubiriwa makanisani, kwenye mikutano kwa habari ya dhambi, lakini nataka leo nikujulishe dhambi ya kwanza ni kiburi. Kiburi ambacho kilitokana na shetani alipotamani kujifananisha na Mungu, kuwa sawa na Mungu. Ndani yake kilionekana kiburi. Hebu sema kiburi. Hiyo ndio dhambi ya kwanza. Na ukiweza kushughulikia kitu hichi ninachosema kiburi, umeshinda kila kitu. Kwa sababu dhambi zote unazoziona zinazotendeka, mtu anajazwa kiburi na shetani. Amen. Kama ni kuwizi, anaona ni sawa tu. Kwani nini bwana? Wacha niibe. Kama ni uzinzi, anasema kwani nini bwana? Wacha nifanyaje? Wacha nifanye uzinzi. Ndio maana wakiwa wanakimbilia kwenye hizo guest, anaangalia nani ananiona. Lakini kwa kiburi alicho nacho anafikiri Mungu hamuoni. Kwa dhambi ya kwanza sio uzinzi, sio wizi, sio tamaa mbaya, sema ni kiburi. Kwani Mungu amesema usiibe, si ni sawa? Mbona unaiba? Si ni kiburi? Kwa dhambi zote unazoziona, makosa yote tunayotubu na machozi mengi yanatokana na kiburi. Nasikia jinsi ambavyo mnavyoomba, kama Mungu nimekosea naomba unisamehe. Kwani hujui? Hivi ukikosea wewe hujui? Si unafahamu? Sasa namna ya uombaji huo umejaa kiburi. Kama nimekosea nisamehe, lakini kama vipi hutaki kunisamehe, potezea. Ndio maana yake. Ndio maana Yesu anasema habari ya mtoza ushuru na mfarisayo. Mtoza ushuru hakujihesabia haki, alijishusha mbele za Mungu. Biblia inasema akatoka mbele za Mungu akiwa amehesabiwa haki. Maana yake alijishusha mbele za Mungu, anasema unirehemu mimi mwenye dhambi. Lakini mfarisayo anasema natoa zaka mara tatu siku kwa nne, nafunga mara tatu kwa juma, natoa zaka. Ni kiburi, maombi ya kiburi yalimfanya asikubalike mbele za Mungu. Vivyo hivyo na Kaini. Kaini, kwa nini sadaka yake ilikataliwa? Kwa sababu ya kiburi. Kaini alichukua vile vilivyo vinyonge akavileta mbele za Mungu. Sababu ni nini? Kiburi. Na wengi hatubarikiwi kwa sababu ya kiburi. Lakini ukielewa kwamba Mungu anataka uwe mnyenyekevu, utabarikiwa sana. Umewahi kuwaona wale ambao wakipata pesa nyingi huwa wanakuwa kichaa? Wanakuwa vichaa. Au wanasema nikupige nikulipe mpaka pesa ifanyeje? Iishe.
Sasa na wewe kwa kuwa na kiburi, Mungu anaona bado wewe ni mtoto. Mtoto huwezi kumpatia 10,000, mtoto huwezi kumpatia 100,000 mpaka akuekue kwanza ili aweze kuitumia pesa. Na ndio maana hata smartphone hizi hatuwapi watoto. Kwa nini? Hawana akili bado. Sasa namna hiyo Mungu anakutazama, anaona bado huyu hana akili. Kwa nini anakuwa na kiburi? Damu ya Yesu. Kiburi si mnajua au mjui? Unakuta mtu tu anavuta vuta mdomo na hicho ni kiburi. Amen. Hasa wa mama na nini, tumekosa unyenyekevu. Hatuna unyenyekevu kwa waume zetu. Na unataka ndoa yako iwe na amani, na unataka leo nikuombee ndoa yako iwe na amani, lakini nataka nikufundishe jambo moja: uwe mnyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu hata bila maombi, ndoa yako itakuwa na amani. Lakini ukitaka kupanda panda tu juu, kwani shilingi ngapi bwana? Kama ni kwetu naenda, utaenda tu. Lakini namna hii tumekosa nini? Unyenyekevu. Sasa hii imetufanya tukakosa baraka, tukakosa neema ya Mungu ya kustawi sana. Kiburi kwa sababu ya mkini ya uzuri ulio nao. Wanadamu wana maneno yaliyojaa kiburi. Wengine hatupati yaliyo mema kwa sababu hatuwatakii wengine yaliyo mema. Ili upate yaliyo mema lazima uwatakie wengine yaliyo mema. Waone wengine ni bora kuliko wewe. Sasa kwa wengi, kwa kukosa unyenyekevu, wamekuwa na viburi vilivyojaa mpaka vinamiminika kwa wengine. Sasa hii hatutamuona Mungu. Na kama unavyojua sisi sote tuko safarini, na safari tulionayo tutatoa matokeo huko tunakoenda. Lazima tuwe na tabia kuhesabiana kwa sisi kwa sisi ni bora kuliko sisi wenyewe.